Ila vijana wengi kwenye uchawi wanaogopa kwa sababu bwana, hizi kazi zetu ndugu zetu wanatujaribu kweli.
Mm. Mm.
Yaani nyinyi mnaigiza, ila wao wanakuja kuwajaribu ukweli ukweli.
Mm.
Fasi. Kwa mfano nitakuibia siri moja, wakati tunashuti Ulimwengu wa Shida, tulishutia kijiji fulani somewhere na kihifadhi.
Mm. Mm. Mm.
Tulivyoenda kukishuti kile kijiji pale, sisi tulienda tukaonana na serikali ya kijiji. Tumeonana na ile serikali ya kijiji, lakini kumbe kwa hatukuonana na wazee wa kijiji.
Mm.
Sisi tulivyoona barua ya kijiji ya mwenyekiti tumepewa, tukaendelea na shughuli zetu.
Mm.
Tumeshuti kufika saa 8 usiku tunashuti sini sasa za kichawi za Binti Ulimwengu.
Mm. Mm.
Bwana, kwanza umeme ukatuishia pale pale, na tulikuwa tumeweka umeme wa 6, ikabidi tununue tena. Tumenunua umeme mara 5 unagoma. Umekuja kukubali saa 11. Tunamalizia kushuti, kamera ikajizima yenyewe. Tukiwa tunashuti kwenye mti, tunatambikia mizimu, maana ile sini ilikuwa ni ya kutambikia pale.
Mm.
Kamera ikajizima pale pale, kuna baadhi ya vitu vikakolapti, ikabidi turudie tena, tukajipanga upya tukarudi kushuti tena. Ndio mpaka sasa hivi tunaendelea.
Ume
Ina maana wazee wetu bwana wanatufanyia ukweli ukweli hizi movie za kichawi.
Mm.
Ndio maana wengi wanaogopa, yani wengi wanakuwa ni waoga.
Mm.
Mimi mwenyewe mpaka nikapata kauoga kidogo.
Kwamba hem tuache tukiache hiki kipande nini?
Au tuache hizi za kichawi tucheze za kawaida. Ila kuna msanii mmoja akaniambia, bwana mwalimu, hicho kitu kisikutishe kwa sababu wao ni mababu na sisi tuna mababu zetu. Ni kuzungumza nao vizuri tu.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa najua kama mjini, sisi huku mjini tushazoea ukionana na mwenyekiti umemaliza kila kitu. Kwa kumbe kijijini unatakiwa uonane na wazee wa vijiji. Maana kuna mzee mmoja alituambia kabisa kwamba nyie si mliamua kuja kimya kimya na sisi tuliamua kuwatembelea kimya kimya.
Oh, baada ya kufuatilia sasa basi tutoke hapo katika changamoto za filamu hii ambayo mmeitengeneza ambayo inahusisha masuala mazima ya kishirikina. Labda ujumbe wa kipande cha 4, cha 5, cha 6 na cha 7 ni upi hapo? Ujumbe ni upi? Maana kile kipande kinakuwa kina ujumbe wake.
Yeah. Ujumbe wake sasa huku tunaenda kuweka, yani kuelimisha na kufundisha hawa watu wanaotumia mila hizi, mambo ya mila, wasijione wako juu zaidi ya serikali.
Mm. Mm.
Maana kwenye episodi ya 5 mpaka ya 6 Binti Ulimwengu anaenda kukinzana na serikali yake ya kijiji.
Mm. Kwamba mtanijua mimi ni nani.
Mtanijua mimi ni nani?
Mm.
Alianzishia jeuri kwenye kikao na kumletea vindumbwendumbwe mwenyekiti. Kwa hiyo hii inaenda kutufundisha tuheshimu serikali yetu, maana sisi ndo tumeichagua kuiweka hapo ilipo.